Watu wa Kikambuani na hapa Kangundo, nyinyi mnataka tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, tubadilishe katiba, ama tungebadilisha kwanza uchumi, hawa vijana wapate ajira? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Ni katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Ndio nimekuja hapa niwaambie, ule mtu ya kitendawili nimemwambia awache kutubeba ufala. Mwaka huu hawezi kutubebea tena mambo ya kubadilisha katiba, mambo ya reggae, hapana. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Ndiye ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama ni aje watu wa Kikambuani? Tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Safari hii jameni, mkubali tuunde serikali pamoja. Mnakubali Kikambuani? Mnakubali Kangundo? Na tunasema hivi, serikali tunayotengeneza mwaka huu, ile ingine tulitengeneza, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumeweka equipment kwa hospitali. Lakini hii serikali tunatengeneza mwezi wa 8 ni serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Ala, ama namna gani jameni? Na tunaanza na hawa vijana, tunaanza na vijana wa Kenya. Hakuna mzazi hapa, hakuna mzazi hapa, hata mimi ni mzazi. Tuko na watoto milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema priority yetu number 1 ni watoto wetu mamilioni hawana ajira. Tutaweka pesa ya serikali mwaka huu bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wa maneno kutuambia mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka watangoja mpaka tubadilishe uchumi, hawa vijana wetu wapate ajira kwanza. Na ndio mimi ninawaambia watu wa Kikambuani na watu hapa Kangundo, mwaka huu mkubali jameni, priority number 1, tuweke pesa kwa agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ili tupange ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya kama priority yetu namba 1.